Ni wazee ambao wanafanya mazoezi ya kujihami, self protection, pamoja na afya, mazoezi ya viungo. Kwa hiyo baadhi ya wazee wataonesha mazoezi. Kwanza wataonesha mazoezi ya afya, ikiwa na maana uzee na kuzeeka au kwepeki. Lakini uzee kama uzee, mtu akishazeeka tunalinganisha kama baiskeli ambayo ishachakaa na baiskeli mpya, ikiwa na maana kama we ni kijana tayari unakuwa ni baiskeli mpya, lakini ukishazeeka tayari ile baiskeli ishafanyeje, ishachakaa, inaanza kudondosha mara springi, mara sijui nini, mara cheni, unaona. Kwa hiyo hata tunafananisha na nini? Na uzee, ikiwa na maana baadhi ya viungo vya mwili vinaanza kufanyeje, kuuma, mara magoti, mara mgongo, mara mabega, kila sehemu anajisikia anaumwa. Lakini njia sahihi ya kuweza kumfanya akaamka akafanya kitu ambacho anaweza kufanya shughuli ndogo ndogo tu ni mazoezi. Kwa hiyo wanafanya mazoezi ya viungo tofauti tofauti ambayo yanaweza kuwasaidia ili kufanya shughuli zao kwa urahisi. Lakini mbali na hapo, wanafanya mazoezi ya kujihami au wanajifunza mbinu za kukabiliana na adui ya kuweza kuwafundisha ili wakabiliane na hali ya kupambana na ukatili. Kwa hiyo tokea 2012 tunawafundisha wazee takribani kata 21 sasa hivi wamepata mafunzo ya kujihami. Wazee wataonesha mbinu zipi ambazo wanazitumia kukabiliana na ukatili. Mtaona ni wazee ndio, lakini kuna mbinu ambazo wao kama wao wamefundishwa. Ingawa huyu anayekuja ni kijana ana nguvu, lakini wao wanatumia mbinu ambazo zinaweza zikamfanya yule mtu akaumia au akamjeruhi tu vibaya. Ndio hivyo, karibu.
Mimi naitwa Zengo Pole, mkurugenzi wa shirika hili la kulea wazee, tunaita kwa kifupi TAGCO. Binafsi kama walivyosema wenzangu, kwanza tumefurahi sana kuonana na wazee ambao tayari mpo kwenye shirika la kwa wazee. Kwa hiyo tunajisikia kuwa nyumbani na kuwa na wazee ambao nyinyi tulivyowaona tumeona sura ya wazee wa Geita pia, kama ambavyo sisi kule tunafanya kazi nao. Binafsi tumekuja huku kwa lengo la kutembelea shirika ambalo nyinyi linawalea kwa wazee, kujifunza namna ambavyo wanafanya shughuli zao. Na nzuri zaidi tumeweza kuona mmetuonyesha kwa vitendo baadhi tu ya mambo machache kati ya mengi mnayoyafanya hapa Bukoba. Kwa hiyo tunaamini kwamba ugeni wetu kuja hapa, kwanza tumejifunza na tutayapeleka kwa watu wa Geita, wazee wa Geita. Kule pia tulianzisha hili shirika baada ya kuona kuna madhila mengi sana ambayo wazee wa Geita na wengine wa kanda hiyo ya Ziwa wanakumbana nayo. Tukawiwa, tukaona ni muhimu tuanzishe shirika hili. Kwa hiyo tunaamini kwamba kujifunza huku na yale ambayo sisi pia tumeanza kuyatekeleza tutakwenda kuboresha sana. Na kwa haya mliotuonyesha kwa vitendo, na hisi tunayabeba kama yalivyo, tuwapelekee wazee wa Geita na wao wajifunze hivi. Lakini basi kwa kumaliza niseme sisi tunawaombea pia kwa Mwenyezi Mungu, kwanza watunze kwa afya zenu, lakini pia awafanikishie yote ambayo mmeyapanga na kwenda kuyatekeleza.